Honorable Junior na huyu honorable anakaa chini. I think they have been peddling lies. Na ile vitu mnaongea hapa ni vitu za kuchekesha watu. Honorable members, we want facts. Kibaki kupata accident akifanya campaign. Is that a challenge? Is that a challenge? Ni nani hawezi pata accident hapa? Nikipata accident kupata kiti? Ah bwana, you guys bwana, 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 hapana. Ah, hiyo sitaki. Bwana, simama hapo utuambie kitu ambacho kinaweza sikika bwana. Eh? Moi kupinduliwa 1982, Moi alikuwa ameshakuwa president. Sasa hiyo ni challenge aina gani bwana? Mbona mnataka kutudanganya mchana? Ngojeeni giza ikiingia, kwa sababu hatuna stima hapa, mtudanganye tukubali bwana. Kibaki alikuwa anaitwa hata na Wakikuyu General Kiguoya alipata kiti. Kupata accident sio ati challenge ndio apate kiti bwana. Hii kitu inatokanga mbinguni bwana. Hata wewe usipojaribu hautapata. Kalonzo, hii itatoka mbinguni bwana. Mambo ya wakati ati viti inapatikana kwa nguvu ama vita, ati uende urushe mawe huku uongoze maandamano ati ndio utapata kiti bwana. Things are changing. Gen Z wamesema tutaomba viti na watajua nani watapatia. Urushe mawe hata iende mpaka State House na mwingine asirushe, watajua nani watachagua. Things are changing bwana. We are going to digital. Kwa hivyo mkingojea Kalonzo ati aongoze maandamano ati ndio awe president, msahau kabisa. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha, na mkingojea hiyo hakuna kitu mtaona kama hiyo tena. Na Kalonzo will be the next president. Hata mpatie kura mkiwa mmepanda kwa miti. I hope hapati. Mnaona Raila ameenda AU. Hamjui ile influence Raila ako nayo kwa politics. Ameresign hapa Kenya tu. Hiyo ni kwenda ile inaitwa half term. Na mtaona ile mambo Raila atafanya. Anything that will be happening in Kenya itakuwa na blessings za Raila. Usiseme ako kwa serikali. Raila knows how to play the game. Na atacheza. Na msione ameenda pale ati baadhi hatafanya kazi ya Raila. Wale wengine watafanya kazi ya Raila. Na hii Azimio ameacha, hajaiacha. Thank you so much. Auliza.
Thank you so much, Mr. Speaker. Honorable member, umesema as Kenyans, we should not expect Kalonzo Musyoka organize maandamano ili ndio ati Kenya imeenda digital. Kuorganize maandamano is one way of testing waters. How can you face the government in case of anything? Unaweza simama na wananchi ukiface the monster which is called the government. Sio ati uanze kuwa ati you are somehow Mr. What, eh? Ati you are digital. Digital how? Digital how? Hata we are in a digital era, but Donald Trump escaped narrowly that assassination attempt. Escaped narrowly. Are we not in a digital era? Now that William Ruto ati anasema, "Oh, it will come from God." Fine. Let's wait and see.
My senior, nataka kuuliza swali moja. Mimi niko na historia ya Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka hawezani na kazi ya official opposition. Mimi nimemuona juzi ameenda mpaka kuangalia Jimmy Wanjigi kwa jela na natoka na acha Jimmy Wanjigi kwa jela bwana. Ai, Raila hajaifanya hiyo. Matiang'i alishikwa pale, Raila alienda akasimama kwa geti. Matiang'i nje. Huyu kijana wa Mungiki anaitwa nani? Maina Njenga. Alifungiwa ndani. Raila alisimama hapa akaambia askari hakuna nitaingia. Walifungulia kijana akatoka. Sasa Kalonzo Musyoka anaenda mpaka jana anaenda kama mimi, anaangalia Jimmy Wanjigi hivi na anarudi nyumbani. Anakuja. Hiyo ndio swali ya kwanza. Yaani alienda kumwangalia kama mtoto yake ama bibi yake. Pale lazima uende na makucha bwana. Ufungue afunguliwe, sio? Alifunguliwa. Walienda na Eugene walifunguliwa. Walienda wakamuongelesha hapo ndani, wakasema wapewe maziwa. Kalonzo ni mtu ya kupelekea Jimmy Wanjigi maziwa. Utaanzia hapo. Swali ya pili. Sababu naona mnatuchezea nyinyi. Swali ya pili, information ya 1978 Moi akichukua uongozi.
Before 78 alikuwa ameteseka na Kenyatta wa kwanza. Mwenye alimuokoa Moi alikuwa na resign kazi. Ndio maana mnaona Ruto alikuwa mgumu kuresign kazi kutoka kwa Uhuru Kenyatta. Mwenye aliyokonga Moi asiache kazi ni Nyachae. Alimwambia mahali umefika huko katikati ya maji, mamba ziko ndani, ukienda mbele utakuliwa, ukirudi nyuma utakuliwa tu, vumilia mpaka uvuke. Akavumilia mpaka 78 akavuka. Swali ya mwisho, umesema Kalonzo Musyoka anafaa kuwa na changamoto. Kuna changamoto mimi nimeona moja kwa Kalonzo Musyoka. Ningetaka mheshimiwa tuelezee hiyo changamoto ili affect watu ya kwake ama yeye Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka alikuwa vice president hapa Kenya. Yaani kukuwa vice president Kenya, hiyo muda aliserve kwa government ya Kenyatta ya Mheshimiwa Kibaki. Eti maendeleo kubwa alifanya ni kujenga jela Ukambani. Hiyo tu akiwa vice president. Sasa hivi ukimpatia president ni jela ngapi zitajengwa hapa chini sasa? Ndio uanze kujibu kwa hiyo. Tunakubaliana? Sababu ukimpatia platform hiyo ndio vitu anafanya. Yaani unaweza jenga wananchi wako wajengee jela na wanataka maji ya kukunywa. Tunakubaliana? Sasa mimi unijibu maswali pole pole, ikiwa ngumu mzee yako hapa. You have a wrong history. You can assist me over such questions. I humbly submit, Speaker sir.
Honorable members, I think we are going out of order in this discussion. And we are becoming too petty. Na tukienda into such petty things and trivial things, I think we have no point to be standing here. We should be peddling things that can build this bunge. Kusema Kalonzo alijenga jela. Kalonzo hakutoa pesa yake ajenge jela. Na kama alitoa pesa yake kwa mfuko akasema anataka kujenga jela with this money from my pocket, I think hiyo naweza tueleza vizuri. Wewe ndio ulimfanyia budget ya kujenga jela wapi? Yatta. Saa zile mnasema mtu ameleta kitu. It is a government that initiates a project. Na leader anaenda anasema hii ipelekwe wapi? Wacha ipelekwe upande wangu. Wacha hii ipelekwe wapi, ipelekwe wapi? Mbona hutaki kutaja hii damu ya Mthwake? You only see the bad things. Jela sio kitu mbaya. Jela is a where people are being corrected the mistake they are making. Kwa hivyo jela ni watu wengi hapa wamepitia jela. Raila amepitia jela, si ndio? Jela kama ingejengwa, bwana, wacha hii mambo ya kutudanganya hapa bwana. Hiyo sio kitu naona Kalonzo alijenga. Huku ongea mambo ya kuna barabara ile ilienda mpaka kutoka Kitui mpaka wapi? Mpaka Kibwezi. Kuna barabara imejengwa na World Bank kutoka Kangundo Road mpaka Mombasa Road. You only see small things. Yeah? That's a government project. Sio Kalonzo alienda kujenga jela huko. Bana, anainuka juu bwana. We want big things and things that can be seen. Sio kuongea vitu ndogo ndogo. Na kama mnangojea mtu ndio awe ati mjeuri. Raila was brought up in an environment ile ilikuwa mbaya. Na ukilea mtoto kwa Ukristo atakuwa Mkristo. Ukilea mtoto wa kurusha mawe atarusha mawe. Sasa una expect Raila kuja kama Mkristo kama Kalonzo? Raila amelelewa kwa environment ya kurusha mawe. They have to throw stones bwana. Kalonzo hawezi rusha mawe. Kalonzo hakulelewa kwa environment kama hiyo. So sometimes nataka ndugu zanguni, tukiinuka wakati wa siasa utakuwa mtu wa siasa. Na nataka niwaeleze kitu kimoja. Politics is like a poison. Ikiinjektiwa kwa your blood, I tell you, hata ukiwa kwa kaburi utakuwa unaongea mambo ya siasa. Utakuwa unakujia watu kama ndoto. So Kalonzo, hata ukatae, hata ufanye nini, ile kitu ameongea na Raila na akina Uhuru, I tell you guys, watch this space. Thank you.
Kenya. I think Raila was clear. Alikuwa anasema for some time atakuwa anaachilia siasa ya Kenya. Na ukiangalia Mheshimiwa Raila alikuwa anataka hii kiti, wengine wanamblame Raila ameingia kwa serikali. Manake Mheshimiwa Raila alipoona kwamba serikali ya Moi ni ngumu kutoa, alitumia tingatinga, lakini tingatinga ikashindwa. Na akasongea mbele hapo akatumia chakula ambaye ni machungwa, kwa sababu Moi alikuwa anatumia chakula ambaye ni kuku. Lakini tukiendelea, kwa sababu maisha ilikuwa ngumu sana kwa William, Kwa sababu huyu Raila alikuwa supported na serikali ya Uhuru Kenyatta. Akaona kwamba ile tool Raila alitumia machine, akachukua wheelbarrow, akasema wacha nitumie wheelbarrow, nitashinda huyo mzee. Maanake alikuwa ameona Raila wakati maneno ilikuwa ngumu alitumia tingatinga. Na kweli alitumia wheelbarrow na akaenda through, na maisha ikakuwa ngumu, wheelbarrow ikakosa grease. Ikabidi grease lazima iongezwe kwa wheelbarrow, na akasema mwenye alinisaidia kutumia hii mashine, kwa sababu Raila ndiye alifundisha Mheshimiwa William hii siasa ya machines ya kutumia tingatinga na wheelbarrow, na akaita Raila, tafadhali weka oil kwa hii wheelbarrow tusonge mbele. Na wakati ameweka oil kwa wheelbarrow na anataka ile kiti ya AU, wewe unataka kuwa opposition leader? Wewe Mkenya unataka kuwa opposition leader namna gani? Sasa Raila ataachilia siasa ya Kenya, na kwa sababu miaka yake pia imeenda kule AU akigonga 4 years, AU ikirudi election naona kama hatarudi hapa. Lakini tusiseme kwamba Kalonzo anaweza vaa kiatu ya Raila. Hii haiwezekani. Kwa sababu huyo Kalonzo mara mingi ni mtu wa kuharibu. Ile wakati ameharibu akaitwa watermelon. Si mulikuwa hapa? Wakati tulikuwa tunaenda kutoa IEBC akiwa amewekwa kwa lami ya kai, anafundishwa siasa. Na yeye kakaa kwa lami kabisa, akangoja Raila akafika, Raila anaongea kwa gari na akaenda. Badala apande gari na Raila, Raila amuonyeshe kwamba maandamano inafanyangwa namna gani. Sasa huyu Kalonzo hawezi. Mimi nasema hawezi kwa sababu nimemwangalia sana. Alipigana na Mutula Kilonzo. Wakati Mutula Kilonzo alikuwa Mutula Kilonzo, alipigana na Mutula na bado alikuwa ni raika ya Mutula Kilonzo. Sasa when we are talking about, we are addressing Kalonzo Musyoka, tunasema kwamba labda support mwingine, kwa sababu William wakati ameenda Western alikuwa na vigogo wenye wamechaguliwa na wale wenye Raila amempea kama Mheshimiwa Simba Arati, na Simba Arati akasema kwamba hii kiti imetembea ile eneo ya milima, na si unajua huyu Kalonzo amesema ni mtu wa maa, bado tutakuwa tumerudisha kiti kwa milima, na akasema hii kiti tuletewe hapa chini. Na wakati baba anaenda AU na amechagua huyu Simba Arati kuwa naibu wake, si anaachia Simba Arati hii ODM. Na sisi tunasema 2032 itapata kama Simba Arati amemachua kabisa, na wakati atakuwa amemachua kabisa tunamwangalia, maana yake anatoka Nyanza, na sisi Wajaluo hatukuangi na ukabila, tutasupport yeye, na kama wewe huwezi support yeye, shauri yako. Sasa Raila, kuna watu wa milima wanataka kuchafua jina ya Raila, na hiyo sipendi, hiyo nataka iende kwa media, kwa sababu kuna wengine wameenda pale ICU, ICC, ICC not ICU, ICC, wanajaribu kusema kwamba Raila every election amekuwa akitumia vijana kuandaa maandamano na wanakufa. So hii kesi wanataka kufile, na tunasema kwamba venye mnajua Mheshimiwa Raila vizuri, Raila alikuwa ana fight for the democracy of this nation. Hakuna mahali Raila anahusiana na mauaji, kwa sababu kama ni mauaji, weka serikali kwa kesi, kwa sababu hao ndio wana defend. Sisi tunatembea tukitafuta democracy. So hiyo ni kuchafua jina la Raila. Raila asichukue kiti ya AU. Dakika moja mheshimiwa. Na hiyo kiti ya AU imefika, na ikifika we ask all Kenyans support Raila, Raila aende AU atuletee hiyo kiti, na kwa sababu tukiongoza pale na tumeongoza hapa na William, I think maisha itaendelea sawa sawa. Asante. Hiyo maneno tuweke kando ama namna gani?
In 1982 hii watu ya Mount Kenya akina Njonjo wakitumia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walijaribu kupindua Moi. That is the challenges. Unaona? Kibaki, Mheshimiwa Mwai Kibaki, zile challenges amepitia. Unajua amepata kiti akiwa kwa wheelchair. Hiyo sio challenges hata hukuona. Hiyo ni challenges. So Kalonzo ajitokeze, yeye pia avunjike miguu.
Wewe unaona ile challenges na hii Ruto amepitia. Au vijana walikuwa wanataka kumtoa. Hiyo sio challenges. Tunaongelelea mambo ya changamoto zile ambazo mtu amepitia. Na Ruto hii mambo ya maandamano ya Gen Z ilikuwa ngumu, lakini amestahimili. Ile ya Moi 1982 ilikuwa ngumu, lakini akastahimili. Kibaki alipata ajali mpaka hata Raila akamwambia, wewe ukijaribu kwenda Kenyatta utadungwa sindano ukuwe kama Matiko. Walitorosha huyo mzee usiku mpaka ng'ambo na akakuja akaongoza.
Ile changamoto amepitia. Haukumuona wakimuita shetani? Sio ni changamoto? Mtu mwenye kama hujaitusiwa, unajua aliiba nini? Enda kotini na ushahidi upeleke useme aliiba kitu gani? Kama sijaisikia hiyo jamaa kama ameiba, si ndio? Si ni ile siasa inakuanga mbaya. Mambo bado inaendelea kukuja. Changamoto hazijaisha. Kama umeona Musalia Mudavadi hajapitia changamoto, labda zinakuja. Tunaona huyu kijana walikuwa wanasema anakuja hapa, hata mpaka ameanza kuwa na wasiwasi. That is part of the challenges. Na challenges hazijaisha. Gachagua amepitia challenges dakika kidogo tena akakuwa naibu wa rais. Sawa? So kama hujaipingwa, jikaze upingwe. Sawa? Sasa kama unaona Musalia Mudavadi hajapitia challenges, labda zipo saja. I think umeelewa, si ndio? Ama zimeisha? So
Halo, wabunge oya. Huyu mbunge amesema kwamba kitambo uwe rais wa Kenya lazima uwe umepitia challenges. Nataka utuambie, Moi akichukua uongozi 1978 ni changamoto gani alipitia, na Kibaki akichukua uongozi 2002 ni changamoto gani alikuwa amepitia ambazo Kalonzo haqualify?
unajua Moi